Bismillahi rrahmani rrahim. Ayuha almushahidina walmushahidat, ahlan bikum wa marhaban. Allahumma zidna ilman wa faqihna fi ddin, amin ya rabbi. Tukiwa katika barnamij Ifahamu Dini Yako, leo tutaanza na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi yenyewe akhrajahu Tabarani an Abi Bakr qala qala sallallahu alayhi wasallam, kun aliman au mutaalliman au mustami'an au muhibban wala takun khamisa fatahlik. Hadithi ya kutoka kwa kipenzi chetu Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwahusieni kwa kusema kun aliman, kuwa mwanachuoni. Mtume sallallahu alayhi wasallam ataka kupatikanwe wanavyuoni katika mujtama, lakini wanavyuoni wenyewe, kuwa mwanachuoni ni uwe na sifa mbili. Sifa ya kwanza ni ya amana ilmiya na sifa ya pili ni as-sidq. Sifa ya kwanza ni kupatikane uaminifu wa ilmu, na sifa ya pili as-sidqu, kuwe na ukweli. Al-amana ilmiya, uaminifu wa ilmu ni kwamba kile ulichojifunza, kile unachokijua uwajuze watu, sio baadhi unaoyajua wayaficha na baadhi unaoyajua ndo wawaambia watu. La, hiyo sio sifa ya mwanachuoni. Kwa hivyo lazima kupatikane uaminifu katika ilmu. Kile ulichojifunza wafundishe watu, sio wafundishe baadhi ya ilmu na baadhi ya ilmu ukawa ni mwenye kuificha. Hayo yatakuwa ni makosa makubwa, na ndio tukamwona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'anul Karim awapatia ahdi Ahlul Kitabi akisema, wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu linnasi wala taktumunahu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, kumbuka wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotukua ahdi kwa Ahlul Kitab kwamba ilmu latubayinunnahu linnasi, wataibainisha kwa watu, wataiweka wazi kwa watu, wala taktumunahu, wala hawatakuwa ni wenye kuificha. Kwa hivyo ahdi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ameahidiana kwa wale wenye ilmu wawe ni wenye kuibainisha ile ilmu, wawe ni wenye kuiweka wazi ile ilmu, kupatikanwe transparent katika ilmu, sio kuficha baadhi ya mambo na baadhi ya mambo ukawa wewe ndio wawaambia watu. Ilmu haifichwi. Kitu kinachofichwa ni habari ambazo kwamba zenye fitna. Habari zenye fitna hapo waweza ukawaficha watu, lakini ilmu hakuna kuficha ilmu. Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Mwenyezi Mungu naye amwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa anzalna ilayka dhikra, na tumekuteremshia wewe utajo, litubayina linnasi, ili upate kuubainisha kwa watu, yani uweke bayana wazi kila kitu, ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Kwa hivyo ilmu, amana ya ilmu ni kupatikane bayana, ni kupatikane uwazi, sio baadhi ya masala. Ikiwa ni rai umeulizwa, waambie watu ile ilmu ulosoma. Ikiwa wajua kwamba rai ni mbili, waambie watu hizo rai mbili, lakini pale unapokuwa utatoa rai moja alafu rai nyingine ukawa ni mwenye kuificha, hapo kumekosekanwa amana ilmiya, uaminifu wa ilmu hapo umekosekanwa, itakuwa umeingia katika kuikhini ilmu.
Na kupatikane sidqi ndani yake, kupatikane ukweli. Ikiwa ni qala Allahu, waambie watu qala Allahu. Ikiwa ni riwaya, waambie hizi ni riwaya. Ikiwa ni hukmu lfiqhi, waambie watu hii ni hukmu lfiqhi. Lakini maal asafu shadidi, jambo la kushangaza na la kuhuzunisha ni kwamba hukmu lfiqhi tunanasibisha kwa Mwenyezi Mungu na tunanasibisha kwa dini. Hukmu lfiqhi ni maneno yalosemwa na wanavyuoni, maneno yamesemwa na wanavyuoni. Ikiwa mwanachuoni amesema hukumu fulani ni haramu, waambie watu huyu ni Abu Hanifa alosema hili ni haramu, huyu ni Imam Malik, huyu ni Imamu Shafii, huyu ni Imamu Ahmad, huyu ni Daud bin Ali, huyu ni Ibnu Hazmi. Waambie watu, mnasibishe mwenyewe kwa yule alosema, lakini usimnasibishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hukmu alfiqhi, useme kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo amesema, ama usinasibishe dini useme kwamba dini ndo imesema hivyo. La, hapo itakuwa kumekosekanwa aswidqi, ukweli katika elimu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotwambia kuna aliman, kuwa mwanachuoni, uwe na hizi sifa mbili ambazo ndio sifa walizokuwa nazo wanavyuoni walopita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarehemu. Au mutaalliman, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kama hutokuwa mwanachuoni basi kuwa mutaalliman, mwenye kujifundisha. Na mwenye kujifundisha, lau atakakuwa ni mwenye kujifundisha, basi ni ujifundishe rai na rai nyingine. Unapokuwa unajua rai moja na mwenzako anajua rai mbili za tofauti, mwenzako ni afqah kuliko wewe. Yani wewe unaijifundisha rai moja na mwenzako anaijua rai mbili ama tatu, yule mwenzako ni afqah, ni mfahamu zaidi, ni faqihi zaidi kuliko wewe. Kwa hivyo lau utakuwa mutaallim, basi uwe ni mwenye kujifundisha rai na rai nyingine, ili upate kufunguka ubongo wako, ili upate kuifahamu dini yako. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo atuambia kuna aliman, kisha atuambia au mutaalliman au mustami'an, ama uwe ni mwenye kusikiliza. Uwe ni mwenye kusikiliza mawaidha kwenye madarasa, uwe ni mwenye kusikiliza kwenye YouTube, kwenye Facebook, wasikiliza wanavyuoni namna wanavyotoa ilmu zao. Wanne, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia au muhibban, au uwe ni mwenye kupenda. Yani uwe wapenda wanavyuoni, uwe wapenda wanafunzi wale ambao kwamba wenye kujifundisha, usiwe ni wenye kuwatukia ama usiwe ni wenye kuwakaripia, uwe na mahaba na watu kama hao. Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho atuambia wala takunil khamisa fatahlik, wala usiwe watano utakuwa ni mwenye kuangamia. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuhusia, tumesikia wasia wa leo hunu wa kutoka kwa kipenzi chetu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tuwe wanavyuoni ama tuwe wanafunzi ni wenye kujifundisha, au tuwe ni wenye kusikiza, au tuwe ni wenye kuwapenda wanavyuoni na wanafunzi, na wala tusiwe watano, tutakuwa ni wenye kupotea na tutakuwa ni wenye kuangamia. Tukiingia katika mada yetu ya leo, mada yetu ya leo ni je, inaswihi swala ya janaza bila ya udhu? Hilo ndio swali katika mada yetu ya leo. Je, swala ya janaza inaswihi bila ya udhu? Yani wataka kuswali janaza, je, ni lazima ukatawadhe ama sio lazima ukatawadhe? Swala itaswihi bila ya kutawadha utakapokuwa wataka kuswali swala ya janaza? Hili ndio swali letu la leo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun, waulizeni wanavyuoni in kuntum la ta'lamun, ikiwa hamujui. Na twawauliza wanavyuoni, twakuta wanavyuoni kuna rai tatu kutoka kwa hawa ahlu dhikr, ahlul ilmi, wako na rai tatu. Rai ya kwanza ni rai ambayo kwamba imetolewa na Jamhurul Fuqaha, na maana ya Jamhurul Fuqaha yani ni idadi kubwa ya wanavyuoni, Na ndugu Muislamu, unaposikia jamhurul fuqaha usiogope, kwa sababu wao pia ni fiqhi walioitoa kama walivyotoa wenzao, na wao wametoa ni hiyo. Sio kwamba jamhurul fuqaha wao walosema ni dini ile, hawa wengine ni fiqhi. La, wao jamhurul fuqaha wao pia ni fiqhi, ufahamu wao. Na usiogope kusikia jamhurul fuqaha tena kwamba hiyo ndiyo rai ambayo kwamba iko sawa. La, hakuna rai ambayo kwamba ilotolewa na mwanachuoni ikawa sahihi mutlaq. Yani nini maana sahihi mutlaq? Yani 100% wamepata. Kwa hivyo unaposikia jamhurul fuqaha usiogope, hiyo pia ni fiqhi kama walivyofahamu wanavyuoni wengine. Na kuna bwana aniambia kwamba la ustadh, mimi rai zangu mimi nafuata jamhurul fuqaha. Nikamwambia sio ukweli unayoyasema, kuna rai nyingine umewapinga jamhurul fuqaha. Aniambia rai gani? Nikamwambia jamhurul fuqaha wao wasema kwamba maji ya twahara, maji ambayo kwamba unayofaa wewe ujitwahirishe kutokana na janaba ama kutawadha, ni maji ambayo kwamba yanayoitwa bikrii. Yani maji bikrii ni maji ambayo kwamba hayajaingiwa na kitu chochote kwa makusudi. Hayo ndo maji bikrii. Jamhurul fuqaha wasema hayo ndo maji unayofaa kuogea janaba na ndio unayofaa kutawadhia. Yani hayo ndo maji unafaa kujitwahirisha. Maji gani? Maji ambayo kwamba hayajaingia kitu chochote kwa makusudi. Hii ni rai ya jamhurul fuqaha. Isipokuwa Abu Hanifa amejitenga na jamhurul fuqaha, yeye akasema kwamba yafaa kujitwahirisha na maji ambayo yalotiwa kitu kwa makusudi. Leo angalia katika mustawa alalam, ulimwengu mzima, watu majumbani watumia maji gani? Watumia maji ambayo kwamba yalotiwa chlorine, yalotiwa na madawa tofauti, mpaka mara nyingine harufu ukinusa wasikia harufu ya chlorine. Nani leo anaifuata jamhuri? Kila mtu nyumbani yuatawadha na maji ya Mawasko ambayo kwamba ametiwa klorini na madawa mengine. Kila mtu nyumbani anapooga janaba anaoga janaba na maji ya Mawasko ambayo yamechanganywa madawa na kila sampuli ya kemikali zimo ndani. Kwa hivyo sote tumewata jamhurul fuqaha na tumefuata Abu Hanifa ambaye peke yake alojitenga. Kwa hivyo sio kwamba ukifuata jamhurul fuqaha basi wewe ndio uko sawa kabisa, la. Rai ni zile ambao kwamba wewe moyo wako utakaokuwa umeridhika nayo. Turudi katika mada yetu. Je, swala ya janaza unaweza kuswali bila ya udhu? Rai ya kwanza ni rai ya jamhurul fuqaha ambao ni idadi kubwa ya wanavyuoni. Wao wasema kwamba naam, ni lazima utawadhe ndiyo swali swala ya janaza. Hiyo ni swala, kwa hivyo lazima uwe na udhu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'anul Karim, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi, mpaka mwisho wa aya. Mwenyezi Mungu atuambie, enyi mlioamini, mnaposimama kuswali osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka kwenye viwi vya mikono, mpaka mwisho wa aya. Kwa hivyo jamhurul fuqaha wasema kwamba ni lazima uwe na udhu wakati unaposwali swala ya janaza. Hii ni rai ya jamhurul fuqaha. Rai ya pili ni rai ya kutoka chuo cha Abu Hanifa na rai ya mwanachuoni alomkubwa aitwa al-Imamu al-Auza'i. Hawa wasema pamoja na Sufyan, wote hawa ni wanavyuoni wakubwa. Wao wasema yajuzu min ghairi al-udhui bisharti tayammum. Rai hii wao wasema chuo cha Imamu Abu Hanifa na Auza'i na Sufyan, wao wasema inafaa kuswali swala ya janaza bila ya udhu, Basi lakini bisharti tayammumi, kwa sharti ya kutayammam. Idha khafa alfawati salat aljanaza, unapokuwa utakuwa unaogopea kwamba inaweza ikakupita swala ya janaza. Yani vipi? Yani umetukua jeneza, mmekwenda mpaka msikitini, watu ikawa kuna zahma na maiti ataka kuswaliwa haraka, na wewe ukaona lau mimi nitatawadha, nitangojea time ya kutawadha hapa, mimi itanipita swala ya janaza. Kwa hivyo Imamu Abu Hanifa akwambia kwamba wafaa utayammam ili usikose kuswali ile swala ya janaza. Kwa hivyo Abu Hanifa na Auzai na Sufyan wao wasema kwamba inafaa kutawadha, inafaa kuacha kutawadha ikawa wewe utakwenda kutayamam, kwa sababu usije ukawa unaogopea kwamba sija nikaikosa swala ya janaza. Na kutayamam ni jambo ambalo kwamba ni la sahali, sio kitu kigumu, ni kitu cha sahali. Tayamam ni kupiga katika ardhi na upige dharbataini. Wenye kusema dharbataini, kuna raya ambayo kwamba inaosema dharbatan ni pigo moja. Kwa hivyo ni kitu sahali, ikhtilafu za wanavyuoni. Kwa hivyo ni kitu sahali kupiga katika ardhi, na kuna wanavyuoni, baadhi ya wanavyuoni wasema hata sio kwenye ardhi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia fatayammamu sa'idan tayyiban. Maana ya sa'id imekuja na tafsiri nyingi. Tafsiri ambayo kwamba iloenea ama tafsiri ya kwanza ni kwamba swaidi ni mchanga, lakini tafsiri nyingine wasema kwamba kullama swaida ala al-ardhi, kila kiliyoko juu ya ardhi, yani ukuta, waweza ukapiga kwenye ukuta, waweza ukapiga kwenye mti, ukapiga dharbataini kwenye mti. Ikhtilafu za wanavyuoni, hatuko kwenye mada ya tayammum, lakini nakuonesha kwamba ni usahali kuliko kutawadha. Kwa hivyo rai ya pili wao wasema kwamba waweza ukatayamam ikiwa unaogopea sija ukakosa swala ya janaza. Rai ya tatu ni rai ambayo kwamba ilotolewa na al-Imamu Sha'bi na ikatolewa na al-Imamu al-Qurtubi. Hawa wasema kwamba swala ya janaza iko na rukuu? La, haina rukuu. Swala ya janaza iko na sujud? La, haina sujud. Bas hiyo sio swala. Ikiwa haina rukuu na wala haina sujud, hiyo sio swala. Na wako na dalili, wasema dalili Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi akhrajahu Nisai an Ibn Umar, asema kwamba qala qala sallallahu alayhi wasallam salatu llaili mathna mathna. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema swala za usiku mathna mathna, ni mbili mbili. Kisha hadithi nyingine rawahu Muslim an Ibn Umar qala qala sallallahu alayhi wasallam salatu lwitri rak'a min akhir llaili, swala ya witri ni rakaa moja min akhir llaili, mwisho wa usiku. Kwa hivyo wasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ametubainishia hapa kwamba swala ya usiku ziwe mwisho, yani rakaa usiswali chini ya rakaa mbili, na swala ya tatawu nayo mwisho ni rakaa moja, usiswali chini ya rakaa moja. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametubainishia kwamba rakaa mbili, raka za usiku, swala ya usiku ni rakaa mbili, hakuna kuswaliwa chini ya rakaa mbili, na raka ya swala ya witri nayo ni raka moja, hakuna kuswali chini ya raka moja. Swala ya janaza haina rukuu wala haina sujudu. Kwa hivyo si swala hii, ni addua, ni dua, na imeitwa as-salatu kwa kilugha ya Kiarabu, na maana lugha ya Kiarabu as-salatu ni dua, na dalili yao wasema kwamba hadithi rawahu Ibnu Maja an Abi Huraira, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema idha sallaitum ala almayit fa akhlisu lahu ad-du'a. Kwa hivyo hii ni kuonesha kwamba swala ya janaza ni dua, na dua haina haja ya utahara. Waweza ukawa una janaba na ukaomba dua, waweza ukawa mwanamke una haidhi na ukaomba dua. Kwa hivyo hao wasema as-salat ni bimaana ad-dua. Kwa hivyo wao wakaona kwamba Haina haja ya udhu. Jamhurul fuqaha wao swala wametukulia ni swala kama mfano unavyoswali swala za faradhi, subhi na dhuhri na asri na maghrib na isha. Hawa wametukulia kwamba swalatul janaza maana swalat ad-dua ni dua ya kuswaliwa swala ya janaza, ama ni dua ya kumwombea maiti. Wao hawakutukulia kwamba ni swala, wametukulia ni dua ya maiti. Kwa hivyo hizi ni rai tatu zimesemwa na wanavyuoni, na wewe una haki kuangalia ile rai ambayo kwamba moyo wako umeridhika nayo, lakini sio kutia ila. Usiseme Imamu Shabi nani huyo ukamtia ila. Imamu Shabi nani? Imamu Shabi amekufa mwaka wa 103 Hijiria. Imamu Shabi amelewa katika mikono ya maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Imamu Shabi yeye mwenyewe asema adraktu 500 min as-sahaba, nimedirikiana na maswahaba karibia 500 nimekutana nao, kina Ali bin Abi Talib, kina na Aisha ummul mu'minin, wote hawa Imamu Shabi amekutana nao. Wewe nani umtie ila Imamu Shabi? Imamu Shabi alikuwa ni katika karne bora alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume atuambia khairu quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, ubora wa karne ni karne yangu kisha inayofuatia kisha inayofuatia. Kwa hivyo Imamu Shabi ni mmoja katika wanavyuoni wakubwa na ni faqihi mkubwa. Kwa hivyo ikiwa rai hukuipenda, moyo wako hakuridhika nayo, mwachie mwenyewe na ufuate rai nyingine, lakini sio kuitia ila. Ama wewe nani mbele ya Qurtubi? Al-Qurtubi sahibu tafsiri, huyu ni mwenye tafsiri. Wewe umtie ila Al-Qurtubi kwa sababu ya hii rai. Al-Imamu Qurtubi yuko na tafsiri ndani ya Uislamu. Wewe intaji yako katika Uislamu nini? Hata leo wewe wamtia ila Qurtubi. Kwa hivyo uko na haki kufuata ile rai moyo wako umeridhika nayo, na wala usiitie ila rai nyingine. Na yule aliofuata rai nyingine amemfuata mwanachuoni, na wewe uliofuata rai nyingine naye umemfuata wanachuoni. Hakuna kuteta wala kukasirikiana, kila mtu afuate ile rai ambayo moyo wake umeridhika nayo na muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ile rai ambayo kwamba moyo wake umeridhika, na hiyo ndiyo dini. Dini ni ilaka baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hakuna watatu wenu. Kwa hivyo ni kuangalia ile rai ambayo kwamba umeridhika na moyo wako na uwe mwenye kuifuata. Wa astaudiukum Allah alladhi la tadhi'u wadai'u wa ila liqa'in akhar biidhnillah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.